Habari yako ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mimi ni mzima wa afya, bila shaka hata wewe ni mzima wa afya, na kwa sababu hiyo basi hatuna budi kumshangilia Mungu ambaye ametupatia nafasi ya kuwa na afya njema. Mimi ni Thomas Leonard Magambo Ndikumwami, ninakukaribisha katika program mbalimbali ambazo zinaendelea kurushwa na Send Me TV. Nipo kwa ajili ya kusimamia kipindi cha usomaji wa Biblia kwa mpango. Katika siku ya leo, kwa mara nyingine tunakuja kuzingatia ratiba yetu ya usomaji wa Biblia kwa mpango. Tafadhali ungana nasi ili uweze kubarikiwa kupitia programu hii.
Msomaji wako katika siku hii ya leo ni mimi Thomas Leonard Magambo Ndikumwami, na katika siku hii ya leo tupo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 48. Naamini utabarikiwa, ambatana pamoja nami. Mwanzo 48 tangu fungu la kwanza hata la 22, Biblia na shahidi mwaminifu anasema, ikawa baada ya mambo hayo Yusufu akaambiwa, tazama baba yako hawezi. Akawatwaa wanawe wawili, Manase na Efraimu, pamoja naye. Naye akaarifiwa Yakobo ya kwamba, angalia, mwanao Yusufu anakuja kwako. Israeli akajitia nguvu, akaketi juu ya kitanda. Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi alinitokea huko Luzu katika nchi ya Kanaani, akanibariki. Akaniambia, mimi hapa nitakuongezea uzao wako na kukuzidisha, nami nitakufanya uwe kundi la mataifa. Kisha nitawapa wazao wako nchi hii baada yako iwe milki ya milele. Basi sasa wanao wawili uliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri ni watoto wangu, yaani Efraimu na Manase watakuwa wangu kama Reubeni na Simeoni. Na wazao wako utakaozaa baada ya hawa watakuwa wako, kwa jina la ndugu zao wataitwa katika urithi wao. Na mimi nilipokuja kutoka Padan, Raheli akanifia katika nchi ya Kanaani, njiani, si mwendo mkubwa kabla ya kufika Efrath. Nikamzika katika njia ya Efrath, ndiyo Bethlehem. Israeli akawaona wana wa Yusufu, akasema, ni nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu alionipa hapa. Akasema, tafadhali uwalete kwangu, nami nitawabariki. Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako pia. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Yusufu akaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli, akawasogeza karibu naye. Israeli akanyoosha mkono wake wa kuume akaweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akaweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa. Jina langu litajwe juu yao, na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, wawe wingi wa watu kati ya nchi. Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ikawa vibaya machoni pake. Akauinua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraimu ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua, yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Akawabariki siku ile akasema, katika ninyi Waisraeli watabariki wakisema, Mungu na akufanye kama Efraimu na Manase. Akamweka Efraimu mbele ya Manase. Israeli akamwambia Yusufu, angalia, Mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi, naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. Nami nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako, niliyoitwaa katika mikono ya Waamori kwa upanga wangu na upinde wangu. Hii ndiyo habari iliyoandikwa katika kile kitabu cha Mwanzo 48 fungu la kwanza hadi la 22. Bwana awabariki. Amina.
Ninafurahi kwa sababu ya wewe kuendelea kuwa karibu nasi. Hata sisi Send Me TV tuko karibu zaidi na wewe. Nikushukuru kwa sababu ya kuendelea kufuatilia, na ninaamini umepata kujifunza mambo kadha wa kadha kwa njia ya programu hii ya usomaji wa Biblia kwa mpango. Bwana akubariki. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mimi ni Thomas Leonard Magambo Ndikumwami. Nikukumbushe usisahau kusubscribe pamoja na kugonga kitufe cha kengele, hii ikiwa ni pamoja na kulike, comment pamoja na kushare. Bwana akubariki. Karibu kwa mara nyingine katika programu mbalimbali ambazo zitaendelea kuletwa na Send Me TV. Kwa mara nyingine, kwa wakati mwingine.